Kuna kisa kilichotendeka kule upande wa Nakuru kimesikitisha sana. Hebu sikia
Yanayotendeka. Ai, noma sana.
Yaani kule kuna wazazi ambao walikuja pale kwa shule wakiwa wanapiga mayowe na nduru sana.
Naam. Kwa nini?
Shule ya Moi inaitwa Moi Primary and Junior School kule Nakuru City. Sasa wazazi walikuja na mtoto ambaye inasemekana kwamba alikuwa ameaga dunia, na walikuwa unaona ile nini wanaekaa ndani mtoto kwa mochari, eh? Wanakuja wakisukuma hadi kwa shule
Hiyo kitu.
Kama kikonteina hivi. Sasa hawa wazazi walikuja kwa hiyo shule hiyo Moi Primary and Junior School Nakuru City. Kisa na maana, ripoti ya hospitalini kule inasemekana kwamba mtoto alifika kule kipindi tayari ashaaga dunia.
Goodness.
Ushaelewa? Yaani hivi mzazi wewe uko nyumbani unapiga simu, haya maya Jesse njoo yuba
Kumbe, oh God.
amefariki. Sasa wewe kuja kuinquire labda kwa madaktari ulize, kwani mtoto wangu alitoka nyumbani akiwa salama, ni nini kimesababisha kifo chake?
Oh God. Salama.
Madaktari wanakuambia tayari mwana alifika hapa ashaiaga dunia.
Kama shafariki.
Kwa hivyo hiyo swala ikasumbua huyu mzazi pamoja na wazazi wengine wa shule hiyo, wakaandamana hadi kwenye shule hiyo wakiwa wanapiga mayowe na nduru, wakitaka majibu ya maswali ambayo walikuwa nayo katika akili zao. Mbona mtoto kaaga na mnampeleka hospitalini?
We? Okay, is it just a circumstance or it's negligence? Sababu kama mtoto alikuwa mgonjwa, kitu ya kwanza ambayo shule inafaa kufanya ni kupigia mzazi simu. Amwambie kwamba mtoto wako hali si hali. Waonaje, tumpeleke hospitali ama waja kumchukua? Unaona?
Ndio.
So ni mzazi kuamua because there's some parents who are so weird. Utapeleka mtoto hospitali akwambia nani alikwambia upeleke mtoto wangu hospitali? Ungeniacha mwenyewe nikuje nimchukue nimpeleke hospitali yenye mimi nataka. So I feel like it's something kama negligence. Sababu kama mtoto alikuwa mgonjwa, kitu ya kwanza they could have informed the parents kwanza. Because mtoto ametoka nyumbani akiwa sawa. So the parent amewatrust hawa walimu ama shule na mtoto wake. Unaona?
Ndio.
Alafu there are some schools by the way ambazo wako na nurses, hatukatai. Lakini hawa nurses wanapatia mtoto Brufen. Every time ni Brufen. Brufen, Brufen na Panadol na inaitwaje ile ya kufanya mtu alale ile Piriton.
Piriton. Piriton.
Wanapatia mtoto Piriton. Because this it's a true story by the way. Tukiwa high school we used to be given Piriton in all sicknesses yenye uko nayo. Uko uma kifua, wauma kichwa, wauma mguu, umefura macho, utapewa Piriton. Like I really don't get it.
Tiwe lala lala.
Lala, ukiamka utakuwa umepona. Ukiamka utakuwa umepona. So I feel like sometimes it's negligence sababu kama ni kweli mtoto alikuwa mgonjwa, they could have informed the parents kwamba your son or daughter is sick and we are taking him or her to this hospital. Kindly meet us there. Sio mzazi kupigiwa simu kwamba mtoto yuko hospitali tayari, mzazi kufika kule mtoto ashaaga. Na kitu mbaya anafika naambiwa mtoto alifika hapa kama ashakufa.
Imagine.
It's bad.
Sasa unajua walikuja na dead body kwa shule na mwili ambao tayari mtoto alikuwa shaaga dunia, na they wanted answers to their questions because they are inquiring.
It's bad. Ai.
Mtoto ana mbona ikwaje? Si napigiwa simu oh nini, kumbe mtoto kafariki jamani. Alafu wajua it is so sad ama pure hurting mtoto mdogo. Unajua mimi sipendi vifo vya watoto mimi.
Inauma.
Yaani mtoto cha watoto.
Kama kuna kifo kinauma cha mtoto.
Maana huyu ndio engineer future, yule ndio yule daktari mtangazaji ambaye angekuwa na hoji president na nini.
Hey.
Yaani ndio kameenda hivyo jamani. Alafu circumstance bwana, mtoto ametoka nyumbani labda yeye yuko sawa. Ama kama yosoma boarding school, mbona hali yake ikionekana kwamba haiko sawa, usipige simu nyumbani. Kuna watoto wengine wana complications za kwao vile na wazazi wanazijua vizuri. Kwa hivyo if you do not attend to them carefully, then you are causing harm to their bodies, which is not okay.
Hey, Jehovah.
So kama wewe ni mwalimu, wewe ni headmaster, wewe ni head teacher, popote ulipo pale, kama uko shule ya bweni, shule ya kutwa, wakati watoto hawa wanakuja kuambia we are not feeling okay, na shule yenyu hapo kwa dispensary uko very sure ile sick bay haiwezi kumudu magonjwa huyu mtoto, please pelekeni yeye hospitali mapema.
Ehe. Ay. And again, for the parents, I don't see it kama iko necessary kubebana na mwili wa mtoto kumleta shuleni.
Hai! Ilikuwa violence tu.
Mtoto ambaye it's just being dramatic for no reason.
But ni like wanakuja na mwili like mtuambie amekufaje?
Wangekuja tu like unaonanga ile Kiustaarabu.
Oh.
Wacha niseme hivyo.
Kwa kifo wewe, kwa kistaarabu wewe, kifo mtu ambaye umekutana naye alikuwa alafu ambiwa hali ambayo amefariki akiwa shuleni.
Wangekuja kistaarabu.
Ah, jamani, mtu tuambie majibu.
Because hata mkibeba huyu mtoto mje naye.
Hata angekuwa wewe, kwanza wewe ungekuwa worse than hawa wazazi. Ni ile tu nasema hapa hivi. Lakini ungekuwa wewe ndio hatari zaidi mno kushinda hawa wazazi wewe.
Okay, sometimes I just feel like there's nothing that is going to happen. Si ashakufa.
Ndio.
The only thing ambayo tunahitaji ni majibu. So what are we supposed to do ndo tupate haya majibu vizuri?
Tuje na mwili.
Mimi sibebi mtoto ambaye Siji na mkufi abaki huko.
Tuje na mwili.
Atitiwe huko. Mimi naja na lawyer wangu hapo shuleni. Kile kitu ambacho nahitaji ni majibu na mta make sure nimepata hayo majibu.
Hivi na kama una lawyer utahire wapi?
Nitahire mmoja.
Una shilingi ngapi wewe za kuhire lawyer? Wajua sasa tuseme kwa mfano ni mzazi ambaye Jessy, mzazi ambaye anabambanya bambanya kupata karo.
Jamani.
Kwa hivyo utapata wapi hela za kupata lawyer? Eh? Atapata wapi hela za kupata?
It's tough sometimes.
Na hata wewe hapo akili za lawyer zitatoka wapi? Unapigiwa uko na butwa, mwanao amekufa na labda is your only daughter or son. Utafanya namna gani?
But I feel like it haitakuwa poa dragging the dead kwa hizo issues.
Ah, hiyo ilikuwa tu sawa.
Alishaenda bro, ashaenda.
Ah, hiyo iko sawa. Kwanza lakini mimi nashangaa swali ambalo najiuliza this beautiful morning.
Wa.
Kwani walinyang'anya watu wa mochari mwili? Plus na ile container yao ile.
Sometimes. Nini wana nguvu, raia wana nguvu. Usiwaone hivyo hivyo.
Si swala la kucheka lakini
Wakija tu hapo wanataka kutung'oa wakiwa saba. Believe me, watatung'oa tena vizuri sana.
Unajua kwa reception hapo niliona kwa hiyo shule. Ah, ilibidi walimu wajifungie ndani ya ofisi.
Hawataki kupigwa mawe. Ni mbaya.
Wewe hapana cheza na raia ambaye ana hasira mtoto wake.
Lakini tusio tu watu wa kucheza na afya ya watu wengine, sababu kama kuna kitu muhimu sana katika haya maisha ni uhai wa binadamu.
Sana.
Na binadamu ni kiumbe cha muhimu sana kwake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo tuwe watu ambao tunajali wengine, tuwe watu ambao tunapenda kulinda maisha ya watu wengine.
Of course.
Sababu pia wewe jiweke kwa kiatu cha yule mzazi. Angekuwa ni mtoto wako, je, ingekuwa vipi? Singekuwa mbaya. So let us just like
Yanayotendeka hayo. Ndio mambo yanayotendeka this beautiful morning.
Yanayotendeka.